Hello my good people, thank you so much for the support, really appreciate. Wacha Bwana akawabariki, neema ya Bwana ikazidi kuwatosha, na maombi unayoomba katika Bwana, wacha Mungu akatimishe mahitaji yenu. So tunaenda kuangalia kwamba saa zingine tunasahau ya kwamba tumepewa nguvu, tumepewa uwezo na mamlaka ya kusimama kinyume na kila nguvu za mwovu shetani, ya kukanyaga chini kila nguvu za yule mwovu shetani ama majaribu, kila mipango yote ya giza, kila ngome yote itakayoinuka kinyume katika maisha yetu. Tunasahau maana shetani kazi yake ni kutufanya tuweze kukosa, yani kuona kwamba hatuna uwezo, hatuna nguvu ya kusimama kinyume, ya kupinga nguvu za shetani. Hiyo ndio kazi ya shetani, tukaweza kusahau na tukaweza kujiona kwamba sisi ni wanyonge, hatuna uwezo na mamlaka ya kufunja kila madhabahu inayojengwa kinyume katika maisha yetu. Tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 16, nitasoma mstari wa 18. Biblia inasema, nami ninakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hii Biblia inatuambia kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. So milango ya kuzimu haitatushinda tutakaposimama kati ya mapenzi ya Bwana, tutakapojua kwamba sisi wenyewe Mungu ndiye ametulinda, ametuhifadhi, na milango ya kuzimu haituwezi ikatushinda. Tutasimama, tumepewa mamlaka katika kama nguvu za kuzimu zitakapoinuka katika maisha yetu, tuko na uwezo, tuko na mamlaka ya kusimama ili kushinda hizo nguvu za kuzimu. Maana shetani nia yake ni kutuconvince, kutufanya tujue ya kwamba hatuna uwezo, maana nguvu za kuzimu ziko na nguvu juu yetu. Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu ametufanya kama sisi Petro, tujue kwamba nguvu za kuzimu hazina mamlaka juu yetu, bali tuko na mamlaka juu ya nguvu za kuzimu. Inafaa tukamtumainie Kristo, tukajua kwamba Mungu muweza yote ametuandalia makao na amejua kwamba ametupa uwezo, ametupa nguvu. Inafaa tukasimame tukikemea, tukipinga, tukikataa kila nguvu zote za giza zinazoinuka kinyume katika maisha yetu, zinazotuandama, zinazopinga baraka zetu, zinazosimama zikizuia mipango yetu. Bwana ametupa uwezo, tuombe bila kuogopa, tuombe bila kusita, tusimame tukiongea Bwana bila chochote kutufanya tukaweza kunyamaza. Ndivyo Biblia inatuambia kwamba Mungu ametupa uwezo, amesema ya kwamba nguvu za kuzimu asina mamlaka, maana atakuwa upande wetu, atatupa nguvu, atatupa uwezo wa kufunja kila ngome yote, ya kufunja kila nguvu zote za kuzimu zitakazotuandama, zitakazotuinukia katika maisha yetu. Nafaa tusimame, tukakatae, tukapinge mwovu shetani, maana kazi yake ni yeye ni kusimama ili atufanye tukajua kwamba tumesahau, yaani kutufanya ili tuone vitu ambavyo tunavyofanya havistahili mbele za Bwana. Yaani atufanye vitu ambavyo tunavyofanya kwamba si ye, hatuna nguvu, hatuna uwezo na hatuna mamlaka. Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba Mungu ametupa nguvu, na nguvu za mwovu shetani, mipango ya ibilisi na madhabahu yote yake hayatatushinda, kwa sababu ametupa uwezo, ametupa nguvu, ametupa kibali cha kusimama imara bila kutingishika, na hakika tutakuwa washindi tutakapomtumainia, tutakapoweka ya kwamba Mungu wewe ndio Mungu mweza, siwezi rudi nyuma, siwezi kaa nikiangalia shetani akipita mbele yangu, bali nitainuka na kusimama na kutetea zile nguvu na uwezo na mamlaka ambayo umetupa. Maana umetuandalia kwamba umetupa mamlaka kutoka mbinguni, na mamlaka ya mbinguni yanakaa ndani yetu, na haya mamlaka yatatufanya tukaweza kushinda kila ngome ya shetani, yakatufanye tukaweza kusimama bila kuogopa lolote. Hakika watoto wa Mungu, wana wa Mungu, tuone kwamba, jua ya kwamba shetani ana nguvu, shetani ana mamlaka. Sisi wenyewe Mungu yu upande wetu na amesimama na amefanya kila juhudi tukaweza kusimama, tukaweza kutetewa na tukasimama katika uwezo wa Bwana, Sema ya kwamba Mungu ndiye muweza yote, Mungu ndiye kimbilio, Mungu ndiye tumaini, na hakuna chochote kitakachonifanya nikaweze kumtumainia Kristo. Na hakika tutaona ushindi, tutaona wema, tutaona yale makuu Mungu ametutendea. Tusiogope, bali shetani anapita pita ili akaweza kutufanya tuwe watu ambao tunaona ya kwamba hakika hatuna mamlaka, hatuna nguvu, hatuna uwezo, yaani tunaona kwamba hatujiwezi. Ndivyo Mungu anatuambia kwamba tumepewa mamlaka ya kusimama, ya kuvunja kila nira ya mwovu shetani, kila nguvu zote za giza tunakemea tukisambaratisha asina mamlaka, na tutaona uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Tutaona Mungu akiweka vitu vikienda jinsi apendavyo. Ndivyo inafaa tukaweza kumtumainia, maana ataweka mambo yetu yakaende jinsi apendavyo, kadri ya mapenzi yake, kadri jinsi tulivyokuwa tunahitaji na tunaomba. Na hakika Mungu wetu hawezi tuacha, Mungu wetu hawezi tuaipisha, bali atatenda mambo makuu, atatenda mambo ambayo yanayostahili. Mtumainie Bwana, wacha ukatembee jinsi apendavyo, tukaondoe kila mipango ya giza, kila minira ya mwovu shetani, tukashika mkono wa Bwana, tukijua kwamba shetani, wewe hauna mamlaka katika maisha yangu. Najua Mungu ni mweza yote, nitasimama nikikemea ngome yako. Nitajua kwamba Mungu yu upande wangu na hawezi niacha, atatembea pamoja nami, atahakikisha kila kitu katika maisha yangu kimeenda sambamba. Simama ujue kwamba katika hii Biblia Mungu ametupa mamlaka, katika hii kitabu Mungu ametupa uwezo, katika hii kitabu Mungu ametupa nguvu, na kila kitu kitaenda kuwa sawa. Hatutabaki kuwa jinsi tulivyo, bali neema ya Bwana itatuongoza, kibali chake kitashuka juu ya maisha yetu. Tutaona ukuu, tutaona ushindi, tutaona wema wa Bwana katika maisha yetu. Endelea kumtumainia Bwana, jua kwamba yeye ni mwema, mwaminifu, tumaini letu tegemeo, na atatuinua hadi kiwango kingine. Mungu mweza yote, wacha aendelee kutuinua, aendelee kutubariki, tutaona ushindi milele na milele. Usikate tamaa, usitingishike, usikuwe na nguvu, usikuwe na udhaifu wowote. Simama imara ukikiri kwamba Mungu ni mwema, na uombe kwa bidii, uombe na ujasiri, kiko utaona Bwana atakutendea mambo makuu, na kila kitu katika maisha yako kitaenda jinsi ulivyokuwa unataka, maana hakuna nguvu na uwezo wa kubadilisha nia yetu na kubadilisha maisha yetu kila wakati. Bwana akawabariki, neema ya Bwana ikawatoshe. Asanteni sana.